Katika kitu ambacho nimekiona katika ngoma hizi za Harmonize, Hawaniwezi na Dear Ex, kitu ambacho najiuliza maswali na kinanipa maswali mengi sana. Kwa nini Harmonize still bado anaendelea kumzungumzia Diamond Platinumz? Hilo ni swali langu kubwa sana. Kwa nini Harmonize mpaka leo kwenye ngoma zake akizitoa lazima kuna kitu atarusha dongo tu kwa Diamond? Lazima kuna kitu atakizungumzia kuhusu Kajala. Wameshaondoka kwenye maisha yako. Yaani wale wameshatoka kwenye life lako, wameondoka kule. Wewe unajitegemea sasa hivi. Yaani hutakiwi tena kuanza kutafuta attention kupitia wao, which is business, sawa. Lakini sasa ukianza kurusha vitu kupitia wao, wao sasa wanaona huyu dogo huyu, yaani huyu anatutegemea sisi ndo afanye kazi yake. Nimeangalia pale kinyago walichochonga, sio ni nini, wanakipiga mawe, sio. No, hakuna biashara isiyokuwa na competition bro. Yaani hakuna biashara wewe ufanye muziki yani watu wakuache tu. Hakuna biashara ya hivyo. Ndio maana unaona leo Diamond na Ally Kiba leo wao wakiamua wanaanza kurushana madongo, kupigana vita, kufanya nini. Kila mtu anataka kuwa juu. Yaani haiwezekani wewe utoe muziki tu watu wakuangalie tu. No, hii ni biashara. Competition ni muhimu. Kwa hiyo vitu ni vitu ambavyo unatakiwa kuvijua na kuvizoea. Isikia leo unaanza kusema oh, kinyago amekichonga leo ananipiga mawe, leo ananipiga, anafanya figisu. Figisu za nini? Biashara, acha kulia. Fanya muziki. Fanya muziki. Hicho ndio kitu cha msingi. Kajala asha move on kwenye maisha yake. Kwa nini kila saa Dear Ex umeondoka na range, umeondoka na duka? Vya nini? Hiyo inaonyesha udhaifu wako ulipo yani. Kwenye muziki pia kuna vitu unategemea kutoka kwao. So haitakiwi kabisa kwanza tena kummention Kajala. So Kajala ameondoka Dear Ex, nimekupigia simu na vya nini hivyo? Fanya muziki tu, fanya pure music, una talent, unajua kuandika, una melody kali, una kila kitu umejaliwa. Fanya muziki. Kwa nini kila saa Diamond, kila saa Kajala? Yaani ngoma karibia ngapi umemwimbia Kajala? Ngapi? Nyimbo ni nyingi sana umeziimba kupitia Kajala yani, kupitia upepo wa Kajala. Acha move on, just go bro. Yaani fanya muziki wako. Acha kumtajataja Kajala kila saa kwenye ngoma. Kajala lazima. Yaani Harmonize akiwaza nitatoa ngoma, tunajua kabisa kati ya Kajala na Diamond mmoja wapo lazima atajwe. Sasa huo ni udhaifu, yani unaonyesha namna gani still bado unawategemea wao kwenye kufanya muziki wako. Kama ushazulumiwa na Kajala, umeshazulumiwa, vimeshaisha. Yaani haileti mantiki leo tena uanze kumtajataja na nini. She's business pia. Ni kitu kizuri kibiashara. Kwenye biashara itakusaidia ndio, lakini tunazungumzia muziki. Yaani haiwezekani ukitoa ngoma leo tuwaze Harmonize lazima atamtaja Diamond. Harmonize lazima atamtaja Kajala. Why? Ishapita hivyo bwana. Ona Diamond wala hata hangaikagi, ashaacha hivyo vitu. Sidhani hata Kajala kama ana hivyo vitu anawaza tena. Au anakutaja kwenye ile reality show yao, sijui. Lakini hivi ni vitu ambavyo nataka kuachana navyo tu. Fanya muziki tu. Mwisho wa siku watu wataanza kuona kama unatoa diss track. Nyimbo za kudiss. Kwa nini kudisi? Wewe fanya muziki pia, una talent, una kila kitu, umefanya muziki mzuri. Wewe ni prime yako bro. Huu ni muda wako bro. Yaani wewe ukiamua kufanya chochote unafanya kwa sababu it's your time. Uko kwenye prime yako, uko kwenye ubora wako. Una uwezo wa kufanya chochote. Acha kuwataja watu majina. Acha kuwahusisha kwenye ngoma zako kila saa. Yaani kila ngoma lazima uwahusishe, wataje, wataje. Achana navyo. Hebu imba vitu vingine kabisa, achana na Kajala, achana na Diamond. Huu ni muda wako, ufanyie kazi. Toa ngoma ambazo tunaenda kucompete kule. Umeenda Nigeria, tumeona umefanya, umeenda Nigeria, unajua umejifunza vitu vingi sana. Umeenda mataifa mbalimbali, umejifunza vitu vingi sana. Tunahitaji ngoma, kelele ambazo tunapiga kila siku. Tunahitaji ngoma ziende kushindana kule na kina Asake, kina Rema. Tunahitaji ngoma za kwenda kushindana na wale watu kina Ruger au ni size yako kabisa Harmonize unawagaragaza. Kina Ruger, kina nani, size yako kabisa. Tunahitaji msanii mmoja atushike mkono tuende. Imani yetu iko kwako pia, iko kwa Marioo, iko kwa wasanii ambao wako kwenye prime sasa hivi. Kwa hiyo mnatakiwa kukomaa kwenye ubora mlionao. Tunataka kwenda kushindana kule Harmonize, ulienda kule tumekuona. Sasa tunahitaji kwenda kuwapiga wale mawe wale. Achana na hivi vitu Kajala, Diamond, sijui nani, achana navyo. Hilo ni moja. Pili, albamu ile iliyopita ulisema ni ya mwisho kwenye kuimba Kiswahili. Album ya high school, I think. Yes, album ya high school. Harmonize ulikuja ukaandika kwenye Insta story kwamba hii ndio albamu yangu ya mwisho kuimba Kiswahili.
Ukasema yes. Ukatoa Zanzibar, ukatoa Single Again, ukatoa baadhi ya ngoma umeimba Kiingereza, tukasema kobomba. Lakini ghafla bin vu ukaruka ukabadilika. Tunaona umepiga Kiswahili. Labda kuna ujumbe ulikuwa unataka kufikisha wasingeelewa Kiingereza au ni nini? Sababu nimeona umemtaja DX pale, labda asingeelewa Kiingereza, lakini pia kwenye Hawaniwezi umemtaja taja Diamond, umemtaja nani pale, huenda pia wasingeelewa Kiingereza au ni nini? Kwa nini umechange? Kuna ugumu gani umeupata kwenye kuimba Kiingereza? Ngoma haziendi ukiimba Kiingereza? Bwana, Single Again imeenda sana. Na najua umetia Kiswahili kidogo tu. Kwenye Zanzibar umeweka Kiswahili kidogo tu, Kiingereza kingi pale na ngoma zimefanya vizuri. Ingawa ni Zanzibar ni ngoma ambao kama imestaki kiaina fulani. Kwa nini umechange ghafla umeanza kuimba Kiswahili? Shida iko wapi? Kwa hiyo uliwadanganya mashabiki au ni kwa nini? Uliwadanganya mashabiki zako ama why umechange umeanza kuimba Kiswahili? Kwa nini ulituahidi kwamba utaanza kuimba Kiingereza mwanzo mwisho? Wewe unataka international tu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilitaka kukukumbusha bro. Kumbuka ulituahidi kwamba wewe huimbi tena Kiswahili. Kumbuka hicho. Kumbuka ulituambia kwamba wewe utaanza kuimba Kiingereza mwanzo mwisho. Album ya high school ilikuwa ya mwisho kwenye kuimba Kiswahili. Lakini ghafla imekuwa umechange, umerudi kwenye Kiswahili. Nini ipo? Shida iko wapi? Huwezi kukatazwa kuimba Kiswahili, imba. Lakini unajua wewe ni kioo cha jamii, una fan base kubwa sana. Unapoongea kitu waga kinaumba. Kwa hiyo ukiongea kitu watu wanakishika. Amesema tena haimbi Kiswahili huyu. Yeye ni Kiingereza tu. Lakini ghafla tumeona umerudi kwenye Kiswahili. Tumesema proud Kiswahili na vitu kama hivyo. Kuimba Bongo Flava is okay, imba Bongo Flava. Lakini kwenye lugha ulituambia wewe huwezi kuimba tena Kiswahili. Hakuna mtu anakukataza kuchagua lugha. Lakini wewe ndio ulituahidi hivyo. Imekuwaje baba, imebadilika?